Wako baadhi, Mheshimiwa Mwenyekiti, baadhi ya madiwani, hasa diwani wa Nanjara kata ya jirani hapa, anatapeli wananchi kwamba tuwapatia mashamba hapa, lakini anachukua fedha anaishia nazo mtini, anaweka mfukoni. Wananchi wengi wanalia hawajapewa mashamba ambayo waliahidiwa na mheshimiwa diwani wa kata Nanjara. Peoples. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna ujenzi wa barabara. Baada ya mvua kunyesha, barabara nyingi Rombo zimeharibika. Sasa barabara hizi zimeanza kujengwa kwa upendeleo. Wanaangalia maeneo ambapo kuna upande mwingi wa Chadema, barabara zile hazitengenezwi. Mheshimiwa Mkenda anaelekeza watu wake wa TARURA kutengeneza barabara kwa maelekezo ya Chama cha Mapinduzi, wakati ikizingatiwa kwamba Watanzania wote tunalipa kodi sawa, lakini barabara zinatengenezwa kwa upendeleo. Ziko barabara nyingi, hata barabara hii ya kuingia sokoni hapa ni mbovu, barabara zote za maeneo mengi huku ni mbovu, lakini barabara kwake ya kwenda nyumbani kwake imechimbwa vizuri kabisa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, cha mwisho kabisa mwenyekiti, ziko kero nyingi utazisoma hapa, lakini cha kushangaza Mheshimiwa Mwenyekiti, mbunge huyu wa Rombo wa CCM ni waziri wa elimu. Lakini cha kushangaza, Rombo tumekuwa na ufaulu umeshuka sana. Shule nyingi zimekuwa na ufaulu mdogo. Kwanza tuna walimu wachache kabisa, lakini cha kushangaza kabisa hata shule anayotokea Mheshimiwa Mkenda, Profesa Mkenda nyumbani kwake, imekuwa shule iliyofanya vibaya kabisa katika shule za mwisho kabisa wilaya ya Rombo. Peoples. Sasa yako mengi makamanda, tuweze kuzungumza yote. Mengine mwenyekiti atasoma hapa na mengine tutaendelea kumpatia. Ziko kero nyingi nyingi sana mwenyekiti. Sasa kwa sababu ya muda nisipoteze muda mheshimiwa mwenyekiti. Mheshimiwa katibu wa kanda ameniambia tutambulisha watiania wote. Kwa basi naomba moja kwa moja mjumbe wa kamati tendaji alishazungumza, kwa naomba nimlete mwenyekiti wa BAWACHA Taifa. Akishamaliza kuzungumza basi yes. Katibu wa BAWACHA, katibu mkuu wa BAWACHA Taifa, ukishazungumza kamanda, tutuletea mwenyekiti wa kanda, alafu basi baadaye yes, naye naibu katibu mkuu, samahani. Kamanda yuko hapa, nimkaribishe katibu mkuu BAWACHA afike hapa zungumze, baadaye atamkaribisha basi naibu katibu mkuu Zanzibar aweze kuendelea na protokoli nyingine. Karibu sana katibu mkuu BAWACHA Taifa.
Rombo Peoples. Tarakea safi. Mko sawa sawa? Mambo vipi? Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na viongozi waandamizi wa chama chetu, itifaki imezingatiwa. Natambua muda sio rafiki, lakini naomba niongee kwa dakika mbili. Mkutano wetu wa kwanza leo ulikuwa katika boda ya Holili. Kule hali ni mbaya, maisha ni magumu, watu wamepigika. Nikasema labda Tarakea mambo yatakuwa tofauti, watu watakuwa wanang'ang'aa hivi. Lakini naona hamna tofauti na Tarakea na hamna tofauti na Holili. Kule kuna vumbi na hapa kuna vumbi. Watu wamechoka, maisha ni magumu, mmepigika ndugu zangu. Uongo kweli? Kule tulikuta soko la kimataifa la mazao halina choo. Hapa pia naambiwa soko halina choo, hamna stendi. Ndugu zangu, naomba niwaambie, chanzo cha matatizo haya yote na mengine ni Chama cha Mapinduzi. Sawa sawa? Sasa ili tuweze kuondokana na hizi kero na matatizo yanayotukabili wa Tanzania, ni lazima tuwaondoe hawa watu madarakani. Sawa sawa? Chama cha Mapinduzi hakina nia ya dhati ya kutatua matatizo ya msingi ya Watanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu. Tukamalizane na hawa watu kwenye sanduku la kura. Wangapi wako tayari? Tuhakikishe hakuna kitongoji, kijiji wala mtaa anaenda kiongozi wa Chama cha Mapinduzi. Sawa sawa? Tukimalizana nao kwenye serikali za mitaa, mwakani tunawapeleka likizo. Wangapi mko tayari kuipeleka CCM likizo? Asanteni sana watu wa Tarakea na Mungu awabariki. Naomba sasa nimuite naibu katibu mkuu Zanzibar ili aendelee na itifaki. Karibu naibu.
Tarakea mambo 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 mambo. Mheshimiwa Mwenyekiti Freeman Mwamba Mbowe, mwenyekiti wetu wa kanda ya Kaskazini, Kamanda Godbless Lema, katibu mkuu Wa BAWACHA Taifa Mheshimiwa Catherine Ruge, mjumbe wa kamati kuu na mbunge wa mioyo ya watu wa Vunjo, dada mkubwa Mheshimiwa Grace Kiwelu na viongozi wote ambao kwa kweli mpo, Sheikh Kadogo, msaidizi wa masuala ya kijamii wa mwenyekiti wa taifa Mbowe. Mheshimiwa mwenyekiti, mimi nikiwa ndiye msimamizi wa ziara yako hii, kwa kweli zaidi ya kuwasalimia mambo, ninawia vigumu kuzungumza sana, na hasa nikitambua muda umekwenda sana. Itoshe kukukaribisha Rombo, na ninajua mwenyekiti wa kanda na utaratibu wake kwa watiania, lakini kwa ruhusa yako nitatoa dakika zangu mbili kwa Mheshimiwa Asenga awasalimie na kuwashukuru kwa kazi kubwa mliofanya naye mwaka 2020. Si mnamjua? Wanaomjua kama hajulikani hapa apewe nafasi. Mnamjua eh? Basi nakuomba Mheshimiwa Senga dakika mbili tu na za kwangu zile tumia wewe kuwasalimia, halafu naamini Mheshimiwa Lema ataendelea na wapiganaji wengine. Karibu sana Kamanda Senga. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana.
Asante sana naibu katibu mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa sababu ya muda niwe nimezingatia itifaki yote. Tarakea peoples! Peoples! Asanteni sana. Mimi nimesimama kuzungumza mambo mawili tu kwa sababu muda umekwenda. Jambo la kwanza ni kuwashukuru kwa kura nyingi sana mlizotupigia mwaka 2020. Mkitambua mimi nilikuwa nagombea ubunge, lakini uchaguzi huo ukaharibiwa na marehemu mwenda zake. Leo Rombo ina madiwani 28 wa Chama cha Mapinduzi waliopangwa, waliotengenezwa na Magufuli. Leo ina mtu anaitwa Profesa Adolf Mkenda, hakupigiwa kura na watu wa Rombo, alitengenezwa na Magufuli. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2020 nilipokuja hapa kuomba ubunge, leo baada ya miaka 4 ya Mkenda kutengenezwa na Magufuli na kuitwa mbunge wa CCM, ndio kero zote hizi unazoziona, hakuna hata kimoja Mkenda amefanya. Zaidi Mkenda alichofanya, Mheshimiwa Mwenyekiti, amekuwa chawa wa rais. Ndra wale Wachaga mnatufahamu, mnafahamu Kichaga vizuri. Ale ndra ya rais, ndra ya Samia. Sawa sawa. Ameshiriki dhambi zote Mheshimiwa Mwenyekiti. Waraka wa maaskofu nchi nzima walipinga kuuzwa kwa bandari. Mkenda amekaa pembeni ya Samia, wameuza bandari. Mkenda ameshiriki dhambi ya kuuza misitu. Mkenda ameshiriki dhambi ya kuuza airport ya Kilimanjaro. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mkenda amebakia muda wowote wapige bei mlima huu hapa. Ndugu zangu, kwa sababu ya muda, mimi naomba kwa mara nyingine niwashukuru, lakini naomba tujiandae. Kuna kitu kinaitwa kuboresha daftari. Jiandaeni, kila mmoja akatengeneze kichinjo chake kwenda kutengeneza taarifa. Watatoa siku 7. Hizi siku 7 ni waombe vijana wa Rombo, popote pale mlipo, jitokezeni ndani ya siku 7. Huu ndo msiba wa CCM. Muende mkajiandikishe, mjiandae. Jiandaeni kwa uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu. Waswahili wanasema ukitaka kumfukuza chizi muondoe na makopo yake. Tujiandae kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji mwaka huu, tuwapumzishe CCM, tukamalizane na mama yao aende Zanzibar akapumzike. Peoples! Mwenyekiti, nashukuru sana.
Huyu jamaa bana amesahau kama mimi ndo niligombea makamu wa rais hata kunishukuria kwa niaba yake. Huyu ningemnyima hata uwaziri huyu. Mheshimiwa Godbless Lema, tafadhali karibu asalimie watoto.